Toka Nyamira tunaelekea huko Lodwar ambapo hali ya taharuki imeendelea kushuhudiwa katika mji wa Kainuk kwa siku ya tatu sasa, huku shughuli za uchukuzi wa magari kutoka Kitale kuelekea Lodwar zikitatizika. Hii ni kufuatia uvamizi wa hivi punde ambapo watu wanne waliuawa kwa kupigwa risasi huku wengine sita wakijeruhiwa katika tukio hilo.
Ndiyo hali inayoshuhudiwa katika mji wa Kainuk mpakani mwa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi mchana kutwa. Wenyeji waliojawa na hofu wanadai wezi wa mifugo wanaoaminika kutoka kaunti jirani waliingia hapa Kainuk kuiba mifugo na waliojitokeza kwenda kuzirudisha wakakutana na maafa.
Watu waliuawa jana kuanzia saa 2, kumekuwa na vita, tumezingirwa kila upande. Watu watano waliuawa, watu saba wakajeruhiwa. Na mpaka kwa shamba yangu kuna maiti moja, mwanaume ambaye alipigwa risasi ya kichwa.
Tunataka tusaidiwe. Kanisa, mimi ni pastor, sijaenda kanisa saa hii asubuhi. Nimeshindwa vile nitaenda kanisa because kanisa iko kando kidogo. Sasa nashindwa, washirika wamesema tunaweza vamiwa hata kanisani. Kanisa imeathirika kwa maana ni community area hii, watu wameathirika kabisa, wamekuwa vulnerable kwa jambo lolote.
Kufikia saa za kwenda hewani, miili ya watu nne waliokuwa wameuawa bado ilikuwa kichakani. Wengine wawili waliletwa katika zahanati hii kutolewa risasi.
Ninauliza serikali na ninauliza viongozi ya Pokot na ninauliza hata Pokot wenyewe, wale wameamua kuwa bandits kuua watu, yaani hawa wanatakaje? Wanatakaje?
Mji wa Kainuk ulikuwa umeshuhudia hali ya utulivu kwa muda wa miaka 4. Uhasama ukaanza wakati magari yalianza kushambuliwa barabarani mwezi uliopita.
Sio nini watu Turkana sio goigoi. Wanataka kulima lakini wanauliwa kwa shamba. Tumekosa nini? Sasa hii mtoni maji natembea bure, tungelima. Sasa jamii yetu jirani hataki watu Turkana walime shamba, na hiyo kitu hapana mzuri.
Kamanda wa polisi Turkana Kusini Robert Kibuchi ametoa wito kwa waendesha magari wasio na wasiwasi, kwani watakuwa wakipewa ulinzi kutoka Kainuk hadi Kakong.
Operation ile ilikuwa kama ya Ukraine. Ile ilikuwa kama ya Russia. Ikuja hapa msione hii watu kama ni wananchi ya kawaida. Hii watu wanaumiza askari, wanaumiza watoto, wanaumiza nini, wako na weapons ambazo ni zaidi sophisticated.
Wakazi wa Kainuk wametoa wito kwa serikali iweze kufanya kila juhudi kuweza kuimarisha usalama katika maeneo ya Kainuk. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kainuk, mpakani mwa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi.